Ah, huku ndio huku. Kakangu.
Yes, daktari.
Umenileta huku. Mwenyezi Mungu ananionyesha napafahamu mahali hapa. Ni kama napafahamu sana, ni kama naelewa mazingira haya.
Mbona unajichanganya daktari? Mimi nimekuleta sasa hivi.
Yasikuchanganyishe hayo. Haya ni yetu na Mola. Niongoze mahali unanipeleka,
Sawa daktari, karibu.
niongoze.
Nimefika hapa ndo kwa senior. Ndio nilikuwa nakuelezea daktari hapa.
Kwa sini kweli,
Ya, hapa ndo kwa senior hapa.
kwa sini kweli.
Ya, karibu ndani daktari.
Ah.
Senior. Najua umelala.
Wazakado shataya kadoza dia.
Senior.
Niaje?
Niaje?
Fit sana.
Uko poa?
Ah, Joseph.
Nimekuvamia ghafla bwana. Ya.
Niaje niaje?
Poa sana.
Uko salama?
Habari ya madizi?
Si salama sana.
Uko fiti?
Eh, karibu sana.
Ya, karibu. Nimefika.
Kwani umekuja na mgeni?
Niko na daktari hapo.
Mhm.
Si unajua tena ile story yetu ya wakati ule penye ilikuwa tuliachana hizo siku mbili tatu zimepita.
Mhm. Mhm.
Ni kama napafahamu mahali hapa.
Daktari ndio huyu sasa.
Mhm.
Si unaona daktari ameanza kuniambia hata nafahamu mahali hapo, lakini huyu ni daktari ambaye nilielekezwa na rafiki yangu.
Ni kama napafahamu mahali hapa.
Mhm.
Kuna rafiki yangu fulani hapo tulikuwa tunaongea ongea, nilimuelezea kuhusu story yangu.
Mhm.
Si unakumbuka tena venye kulikuwa?
Mm.
Nyamazia hapo before muendelee. Elekezeni miguu zenyu hapa chini, mpige magoti, tumshukuru Mola.
Sikia Mungu.
Mhm. So ni daktari wa
Ah.
Huyu ni daktari wangu nimekuja naye.
Mm.
Acheni mambo mingi, mpige magoti.
Sasa unaona anatupea masharti, itabidi tumefanya hivi.
Ah.
Ai ai.
Ah, ah.
Ai tukora gũkũ.
Tunaangalia haki pia hapo.
Mhm.
Zaguda zadia zadia, amina.
Daktari naye ana mambo mingi kweli.
Yesu na usifiwe. Zaduya zaduya zaduya, auamini.
Anashtua, ananiambia hata umefahamu huku. Naona nashinda.
Naomba nisikie.
Asifiwe Yesu Kristo. Amina, amina, amen.
Sijui nini hizo hizo.
Mm, amen.
Simameni, Mungu ako nanyi.
Amen.
Mhm. So tunaweza kaa chini sasa.
Unaweza keti daktari?
Mnaweza keti, mna ruhusa.
Okay.
Yes, sukuma hapo kidogo.
Sasa Franco bwana, umefika ghafla sijakujulisha.
Mm. Mhm.
Sasa ni ile hali ya harakati kupita pita zangu kule, alafu ile sini yetu ya juzi venye tulikuja na surprise.
Mhm. Mm.
Huyu sasa rafiki yangu ametokea kuiona ikambamba, alafu pia huzunika sana.
Asante Yesu Kristo.
Unaona?
Kakangu, waitwa Bwana Francis,
Anakujua kwani?
waitwa Bwana Francis.
Mm, Franco Francis.
Mungu ananieleza kwamba unaumwa na kichwa,
Mm. Ndio maana nilikuwa nimejiekelea hapa.
unaumwa na kichwa.
Kuna somo wa kichwa sana leo.
Nasikia vizuri kwa hivyo.
Nipe magoti yako tena hapa chini.
Okay.
Unaumwa na kichwa,
Sana sana sana. Hata nimemeza tu dawa masaa ingine hapo.
dawa haisaidii.
Mm.
Mwenyezi Mungu anasaidia kila kitu.
Sasa
Kweli kweli.
Zeketeketeketekekida, Yesu Mungu wangu,
na kuna lugha mingi kweli.
wewe ndio dawa,
Anasikia mengi huyu daktari, anakaa ni daktari wa haki.
wewe ndio dawa.
Sasa nataka nimsikize.
Naitisha dawa yako. Zeketeketeketeketeketeketa, zeketeketeketeketa. Kichwa imeacha kuuma, kichwa imeacha kuuma.
Mm.
Eh?
Mimi ni daktari wake Mwenyezi Mungu.
Nasema imepona?
Mm.
Kisha imepona?
Kweli kweli.
Nakaa na haki.
Daktari ni ukweli?
Nakaa na nimeelekezwa ndipo, sio?
Mm.
Nasaidika, natumai nitasaidika pia mimi.
Ah.
Unajua mtoto bwana anatupea stress kweli.
Kweli kweli. Eh. Kichwa eh, kweli kweli.
Pole bwana kama kichwa, lakini si unaona afueni, hata mimi nimekuletea daktari sasa.
Hata umekuja kunisaidia wewe. Umetumwa tu na Mungu.
Kama singelikuja na huyu dokta wangu inamaanisha pia wewe bado ungekuwa mgonjwa sasa.
Mhm.
Sasa Mimi unajua sasa hiyo tatizo yangu ya mtoto wangu unajua imekuwa kero sana kwa akili yangu. Toka nimetoka juzi sina amani kabisa.
Mhm.
Sasa venye rafiki yangu aliniambia yeye mwenyewe alikuwa na shida pia. Kawa amepoteza hadi hela zake pia zilikuwa zimepotea.
Mhm.
Lakini alipopata na huyu daktari ananiambia aliona mafanikio bwana, pesa zilirudi, ziliweza kurudi zote.
Mm. Pesa zirudi zote.
Zote.
Mm.
Imagine. Alienda kwa daktari akamwombea hivyo, kila kitu kaa kwa shwari.
Mhm. Mm.
Ambapo ni huyu daktari tu bado.
Oh, so rafiki yako ndiye alikueleza kwa huyu daktari.
Eh, hata mimi simjui.
Mhm.
Fanya tu kupitia ofisini kwake pale mbio baada ya kuelekezwa.
Mhm.
Haunijui?
Mimi naye nikaamua.
Usiniite daktari,
Nikuite nani sasa?
sema Daktari Emanuela.
Okay, Daktari Manuela.
Daktari Emanuela.
Sikia sasa.
Manuela, God with us. Kama inamaanisha aje?
Eh.
Ah.
Yeye amaanisha vipi? Unajua mimi mambo ya Biblia mimi naye kidogo sijashika sana mimi.
Mkiwa na mimi ni kama mko na Mwenyezi Mungu nanyi.
Eh. Sikia sasa, tuambia tuko karibu na Mungu, sio?
Naam.
Mm.
Sasa
So wewe
nimempitia hapo kwa ofisi yake.
Mhm.
Kuna ofisi yake pia hapo mahali hapo, sababu nilifanya kupiga pewa namba nikapiga simu.
Mm.
Ikabidi nielekee hapo kwenda kumuongelesha kidogo, akaniambia sawa, nakuona una matatizo mingi sana kijana.
Mhm.
Naona sasa hiyo venye nilienda huko nilimpigia kupitia simu yangu ambapo nilipewa namba na huyo rafiki yangu ya daktari Emanuela huyo.
Mhm. Aha. Mm. Mhm.
Sasa nilipompigia mimi simu yangu hakushika.
Mhm.
Nikawa sasa najiuliza nitafikiaje huyo.
Mhm.
Bahati mzuri rafiki yangu akaniambia venye mimi nafahamu mahali kwake, akaniambia acha nikutumie location ufikie direct kwa ofisi yake kule.
Mm.
Ikabidi sasa nikafanya hivyo pia mimi akanitumia location nikafanya kwenda kutumia sasa map sasa.
Mm.
Unaona?
Mhm.
Nikafika pale ndo nikafika hapo nikampata. Bahati mzuri nimefika kwa wakati mzuri nikampata yuko ofisini bado pale Daktari Emanuel.
Mhm.
Kaingia hapo
Mm.
ndo tukaongea, nikamuelezea one two venye kumekuwa. Sasa mimi ndo akaniambia basi tuelekee mahali hapo kabisa.
Mhm.
Tukakuja sasa ndo tumekuja tena hapa hivi.
Mm.
Nimemwambia nataka nikuletee hapo kwa Senior Dev hivyo.
Mhm. Okay.
Yeah.
So mi nakumbuka vizuri wakati tulikuwa pale kwako kupelekea bibi surprise, wewe ulichomoka na ukaenda.
Mm. Yeah. Chomoka juu ya hasira bana. Unajua sasa hasira alafu unakuja ukiwa na mudi mzuri ukijua umekuja vacation, unakuja kutulia. Hata kama ingekuwa ni wewe ungefanya nini?
Mhm. Na ungefurahia.
Unapata mambo imebadilika, mtoto si mtoto tena. Eh?
Mm.
Imekuwa ni story ya hewani tu.
Mhm.
Eh.
So ulisema mara ya mwisho pale nakumbuka umeenda kuripoti hiyo kesi.
Eh, nilikuwa nimeenda nataka niende kuripoti hiyo kesi.
Mhm.
Lakini sasa mimi mwenyewe wajua nilipokuwa katika ile harakati yangu nikienda nilikuwa bado nafikiria mambo mingi sana.
Mm.
Unajua sasa hawa polisi wetu bado serikali yetu ni ile ile tu.
Mhm.
Mimi niliona tu haina haja niende huko. Mimi mwenyewe si mwanajeshi na hawa nawajua.
Mm. Mm. Mhm.
Ni kitengo iko chini yetu, sio?
Mhm.
Sasa mimi naifahamu. Mimi nikaona acha nitupilie mbali, sitaenda huko tena.
Mhm.
Wacha tu nifanye mambo yangu mimi mwenyewe venye najua.
Unajua.
Ndio sasa nikapata pia ushauri kutoka kwa huyo rafiki yangu.
Mhm.
Alipoona hii ya kwanza venye tulifanya na ilikuwa vizuri, ilimbamba, lakini sasa hapo kwa mtoto ananiuliza mpaka inakuwa sasa ni story ndefu sana.
Mm. Mhm.
Mm. Sasa mimi nikaamua niende tu kwa daktari direct. Kama rafiki yangu alipata pesa yake, si hata mimi naamini mtoto wangu bado atarudi tu, sababu alinihakikishia ni pesa ilipotea kwa muda na bado iliweza kurudi.
Mhm. Mhm. Mm.
Eh.
So uko na imani utapata mtoto wako?
Natarajia hivyo Franco.
Mhm.
Sio kwamba niko na imani fuli kwa sababu ni daktari kama mimi, labda ni ile tu amenizidi uwezo, Emanuela anazidi kuongea na Mungu karibu kidogo.
Mhm.
Eh.
Kweli kweli.
Siwezi jua atarudi ama ni vipi, lakini niko na imani bado hivyo.
Mhm.
Eh. Nataka hivyo sababu mtoto nimekuwa nikingoja sana at least nimuone mtoto wangu bana.
Mm.
Mm.
Na kutoka hiyo siku ulichomoka pale kwa nyumba yako, bibi yako huwa mnaongea na yeye?
Tumekuwa tukiongea lakini hivyo alitoka hata kaenda, hata jana ametoka ameenda.
Mhm.
Akarudi leo asubuhi, nikamuuliza vipi, umetokea wapi? Ambia nimetokea nyumbani.
Mhm.
Ambia sasa mbona ulienda bila kunijulisha? Oh, anambia unajua wewe uko na hasira mingi, mimi nakuogopa sasa hii kwa sababu wewe kila mara ukiniona mbele yangu nini, story ni zile zile.
Mhm.
Sasa mimi sina amani pia.
Mm.
Ndo sasa mimi namwambia kama ulikuwa unataka amani, si ungetulia na mtoto?
Mhm.
Eh, hatungekuwa na shida zingine.
Mhm.
Lakini sasa Sijui ni uoga, lakini pesa si amekula, kama pesa wamekula na huyo mshenzi wake huyo.
Mm.
Kale ka kijana kale nilikuwa na tukapiga piga hapo hivi.
Mm.
Sasa mimi najiuliza sana maswali mengi sana kuhusu huyo bibi. Hata sasa hii nimepitia kwa nyumba hapo sijampata.
Mhm. Mhm.
Kabla niende kwa huyo rafiki yangu nilipitia hapo nikapata hayupo kwa nyumba.
Mhm.
Mimi nikatoka.
Mhm.
Yeah.
Wa?
Ndio sasa kutokea huko tumekuja tumeelekea tumefikia hapa sasa.
Mm. Mhm.
Yeah.
So huyu daktari unamuita Emmanuel.
Yeah, Dr. Emmanuel.
Emmanuel.
Mm.
Daktari, ni naweza kuomba tu nikuongeleshe kidogo tuweze kujua, lakini ndugu yangu ananielezea vizuri, hujamjua sana daktari.
Sijamjua vizuri vile, ni mtu tu hivyo. Sasa mimi kwa ile haraka yangu na ile matamanio ya kufanya chenye nataka.
Mm.
Yeah. Sikutaka story mingi kwa sababu sasa ni kama nilishaamini upande wa rafiki yangu venye alisharudishiwa pesa, mimi nikajua huyu atanisaidia bado.
Mhm. Atakusaidia.
Yeah.
Ua, ua,
Sikia sasa mambo gani anasema yuaua ama ni vipi?
Ndio nashangaa nasemaje.
Hmm? Ama ni kuua, anataka kuua nini?
usiogope, kuwa na imani.
Sikia ananiambia nikuwe na imani.
Yesu Kristo anatembea na mimi kila mahali.
Pia ni kama pia anaweza kuwa ni wa ukweli.
Yesu Kristo ako ndani yangu.
Hmm?
Kuwa na imani.
Anaweza kuwa ni daktari wa ukweli.
Mhm.
Kama zingatia Mungu pia, unajua Mungu ndio kila kitu.
Mm.
Sihitaji uamini kama mimi ni wa kweli, ila matendo yake Yesu Kristo yatakueleza kwamba mimi ni mwana wa Yesu ambaye amenituma duniani kama daktari wake, daktari wa kusaidia watu wake.
Na kama kweli unajua kama ni wa Yesu kweli itatoboa. Unajua kama unajua hata mimi sijasoma Biblia sana, lakini nakumbuka kuna mahali Yesu alitembea juu ya maji, sio?
Mhm.
Akiwa na wanawake pale wakivuka kule kwa bahari, lakini kulikuwa na mawimbi makali sana.
Mm.
Wote wakajaribu uwezo wao, lakini Yesu alipoamka akiwa amepumzika pale, unajua aliamka na akatulia tu, akainua mkono na kila kitu kikawa shwari.
Mm, itakuwa kabisa.
Acha tuone basi pia mimi tatoboa hii pigo ni kali, si kama ya kule kichakani. Unajua hii sasa hii una deal na eh?
Mm. Hizo ni ya damu yako familia.
Eh, una deal na damu hapa.
Mm.
Eh.
Na kusikia Bwana Yesu Kristo.
Na sasa
Ndugu yangu,
Ndio daktari Emmanuel.
una imani na Yesu,
Niko na imani na Yesu daktari.
watoto wako utawapata. Nina jambo ya kukueleza.
Ndio. Nieleze daktari.
Haukuwa na mtoto, ila ulikuwa na watoto.
Eh. Mbona unanishtua daktari?
Mwenyezi Mungu alikubariki na watoto wawili kwa pamoja.
yeah.
Eh?
Walikuwa mapacha.
Sasa daktari, mbona unanichanganya hivyo bwana? Sielewi historia hadi sasa hii sasa. Unajua sasa
Na sasa bibi yako alikwambia na watoto wangapi?
Nina swali kwako.
mimi bibi yangu.
Nina swali kwako.
Ndio daktari.
Alikutumia picha?
Alinitumia picha mara kadha wa kadha.
Nionyeshe hizo picha zote.
Takuonyesha daktari.
Nataka nikuonyeshe ya kwamba ulikuwa na watoto wawili, uliweza kubarikiwa na mapacha.
Sikia mambo haya. Eh? Sasa nasikia ni kama hata kichwa yako sasa ni kama inandukia mimi sasa hapo.
Nionyeshe hizo picha.
Imekuwa ngori sasa hii.
We. Kwa hivyo si mmoja, ni wawili.
Mimi mwenyewe sijui kama nina mapacha. Mimi najua tu mtoto ni mmoja.
Naam, ndio hii picha.
Bibi alituma picha mtoto mmoja.
Hii picha ni moja nanitumia. Ndio daktari.
La, si picha moja, ndio hizi picha zingine. Angalia huyu mtu, angalia picha ya kwanza.
Ndio daktari, naiona.
Mtoto alikuwa mweupe pepepe. Hii ya pili
Kabisa.
akakuwa mweusi kiasi.
Ndio daktari, inaonyesha.
Kweli kuna uwezo ya kuwa mtu anabadilisha rangi kama kinyonga?
Daktari, sikuweza kufahamu hilo.
Haiwezekani.
Sasa Franco, unajua mimi hata sikushughulika na kuangalia hizi mambo eti sura ya mtoto inabadilika. Unajua sisi tukiwa kule, eh?
Alitumia,
Unajua unapokuwa uko kazini kule, wewe unatumia picha na mtoto
Mm.
nisikize, nisikize na unisikize na unisikize.
ndio. Nakusikiza daktari.
Hizi picha alitumia teknolojia kutengeneza,
Hmm? Hii
wanaita AI.
AI. Hiyo nimeisikia hiyo.
Wa?
Inaweza kuwa ni kweli?
Walitumia AI, ila nahitaji ufanye jambo moja.
Ndiyo daktari.
Watoto wako wawili bado uhai, bibi yako
Inamaanisha daktari nina mapacha.
Naam, bibi yako jina yake ya pili aliitwa Waithera.
Hata najua bibi yangu.
Alikuwa anaitwa Waithera?
Si jina lake inasoma hivyo.
Mm.
Mamake mzazi aliitwa Washuka na mamake mzazi walikuwa watatu.
Kizaazaa hichi.
We?
Mambo si mambo sasa. Daktari sasa unanieleza ni
Ndugu yake bibi yako mwaka iliyopita June tarehe 7 aliweza kupata ajali na kuvunjika miguu.
kwa nini daktari inamaanisha ama uliambiwa story lakini ama ulielezewa story, unajua
Na nyamaza. La hasha.
sielewi vile hii story zote.
Pia nawe uko na mjomba mmoja ambaye anakunywa hadi anajisahau.
Mhm.
Ni kweli.
Mhm. Mtu anakunywa sana nyumbani.
Wewe ndio nyota yake. Tolea Mungu dhabihu, mjomba wako atarudisha fahamu na ache kunywa kunywa ovyo ovyo.
Hebu daktari, wacha kwanza hizo story za huyu kwanza, huyu ni rafiki yangu huyu.
Nimemaliza sasa.
Sasa mimi nataka unieleze kuhusu sasa huyo hao mapacha hao. Inakuwa kwaje mpaka sasa mimi unajua wewe umenichanganya kidogo. Hiyo najaribu kuleta hiyo picha lakini sielewi. Sijui Franco unajaribu kufikiria hivyo.
Hauwezi elewa kwa sababu bibi yako
Eh?
Mimi nimeshangaa.
Waithera
Ana nini Waithera?
alitumia pia nguvu za giza kukuchanganya kichwa.
Huyu mwanamke fala sana. Huyu mwanamke sijui nitamfanya nini wallahi.
Nina swali kwako. Mshahara yako ulikuwa unapokea yote, lakini kwa kila mwezi unajipata unakopa, pesa zote zilikuwa zinaenda.
Eh? Unajua mambo ya kweli haya.
Ni ukweli?
Shangaa pesa zinaingia mwisho wa mwezi lakini chini ya siku mbili tatu unashangaa pesa zimeenda wapi na matumizi yenyewe hayaonyeshi kama pesa imetumika hivyo.
Mm.
Unarudi tena unaanza kukopa. Sasa huyo bibi alienda wapi huyo? Unasema. Kwa hivyo inamaanisha alienda kuniroga.
Nipe kidole yako, nipe mkono yako.
Ndio hili.
Zakata ya dudu dudida, Mola awe na wewe.
Mungu sasa.
Funguliwa, teketea,
Bibi nitafanya nini?
teketea. Lala hapa, lala, lala na tumbo, lala na tumbo.
Fanya mpango watoto wakuje bana. Mimi nataka watoto, nataka watoto wakuje bana. Hii story ya kuniambia la tumbo mimi ah.
Nimeeleza muwe na imani na Yesu.
Sasa nikilala hivi sasa ndo watakuja ama?
Matendo wewe ndio una imani na Yesu. Wacha nikuonyeshe Yesu ni wa kweli.
Sijui kanyonga alafu. Sio niko chini hapa sikuoni huko nyuma huko. Ndio daktari hii.
Njoo hapa, hesabu hapa.
Mm. Moja hiyo. Mbili, tatu,
Wakina nani? Kwani mwili wangu kuna namba nini?
sita.
Ngapi hizo?
Sita hizo.
Nini hiyo ndio?
Sema 6.
Mimi ama nani anasema sita hizo? Mimi wajua mimi sijui unaongelea.
Kete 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 kitaka, kete kete kitaka, naichomoa. Halai halai, Mungu wangu nipe nguvu maradufu. Amina. Mungu wangu nipe nguvu maradufu.
Mungu wangu nipe nguvu maradufu. Mungu wangu nipe nguvu maradufu. Mungu wangu nipe nguvu maradufu. Ya mwisho sasa. Mungu wangu nipe nguvu maradufu. Nimemfungua. Inuka. Keti chini hapa.
Mambo.
2020, 2022 August
Kuna nini daktari?
Tarehe 15 ndio siku ambayo ulilala na mke wako. Mlikuwa mmetoka sherehe, hamkufanya harusi kanisani, ila mlienda tu kwa wazazi. Kweli si kweli?
Ndiyo daktari, kweli.
Hiyo tarehe 15.
Hapo ndo alienda kuniroga ama hapo ndo alifanya vipi?
La hasha, kumbuka hiyo siku ndio uliweza kulala na yeye, ndiposa ukaacha mbegu yako hapo.
Ndiyo daktari.
Unakumbuka mlikuwa mmetoka sherehe ya rafiki yako anaitwa Thomas Kariuki.
Nakumbuka kabisa. Ndiyo daktari.
Naam.
Ilikuwa ni nini? Ilikuwa sherehe pia ya mtoto alizaliwa pia hiyo.
Alafu kutoka hapo
Aha.
Bibi yake pia alikuwa amejifungua mapacha unajua.
Birthday.
mkakaa miezi 4.
Sasa ile sherehe saa kufurahia.
Sherehe ya kufurahia watoto ile tulikuwa tumeenda at least kukaribisha watoto pia.
Mm.
Nisikize, ukakaa miezi 4 ndiposa ukaenda kazi.
Ndiyo daktari. Kweli?
Kutoka hapo ukaacha mkewe akiwa mjamzito na hujaiona hawa watoto, ila
Ndiyo daktari. Sikuweza kuwaona kabisa.
umeishi kutoa pesa.
Unajua Franco, nilipolala na huyo mwanamke kweli hata hiyo mission ilikuwa bado haijatoka.
Mm. Mhm.
Baada ya kulala naye ndo ujumbe sasa ukakuja baada ya siku 2 kwamba tunafaa kwenda mission.
Aha.
Sasa ikawa sasa mimi nimepotelea hapo, imebidi niende kazi na ni kazi inabidi nitekeleze.
Mhm. Mm.
Ikabidi nimeenda kazi mimi. Kamwacha akiwa hivyo akiwa mjamzito, mimi nikaenda huko.
Mhm.
Sasa kumbe inamaanisha ilikuwa ni mimba ya mapacha.
Na ndio nashangaa bibi yako hakuwahi kuambia walikuwa mapacha.
Sasa hapo ndo nashindwa, hajawahi niambia hata siku moja, na picha amekuwa akinitumia picha ni moja, mtoto mmoja.
Mm. Daktari lakini amesema wamekuwa wawili.
Sasa
Yeah.
dokta, huyo mtoto wengine wa pili ni upi sasa? Ni msichana ama mvulana? Maana mimi najua mtoto mmoja alikuwa anatumwa huyo. Sasa hao mapacha wako vipi? Mvulana na msichana ama wote ni mapacha wa kike ama wa kiume wote?
Mungu ananieleza hata hujui mtoto wako ni wa kike ama kiume. Ni kweli?
Maana umenichanganya mimi, unaniambia huyo mwenye natumiwa sio wangu.
Mungu ana Wewe unajua kwamba mtoto wako ni wa kike? Unafahamu hayo?
Najua.
Najua unafahamu. Watoto wako wote wawili ni wa kike,
Kumbe tena mabarikiwa mahari haya, mahari ya kesho haya. Hiyo pesa ya watoto wazuri.
Two girls.
na akawapa jina ya tatu haikutoka kwa familia yenu,
Two girls hiyo ni baraka kubwa sana. Ilitoka wapi tena?
ilitoka.